Zenu ni za mchongo, usijali.
Haraka, kamwombe kakako msamaha.
Nakuchukia.
Sawa mwanangu.
Akiwa ameshikana na huyo binti kimahaba.
Muda ni saa 10 kamili mchana. Najua mmenisikia. Unakumbuka tulipanga nini?
Mandevu, huyu ni nani?
Sina mpango wa kuzaa kwa sasa.
Kelele, unaongea ujinga gani?
Yaani katika wanawake wapumbavu duniani.
Mmeshaona na mmeshasikia, ondokeni.
Bro, nimekwambia uwe mjinga, uwe mwelevu, utajua wewe.
Sasa wadogo zangu, naona mmeshakuwa, lakini nipende kuwasihi jambo moja tu. Wadogo zangu, dunia mnayoiona hii imejawa na machafuko mengi, na vijana wengi wa dunia hii wameharibika sana, hawana mpango tena na Mungu. Lakini kwenu nyinyi nawaombeni sana, ili muwe na maisha marefu na mfanikiwe katika maisha yenu. Ni jambo moja tu, muwe na hofu na Mungu. Pia mumpende Mungu kwa akili zenu zote. Muwe ni watu wa ibada, mtafanikiwa.
Kaka, mimi binafsi katika ile nimekuelewa kwa kina, kwa sababu unatuongoza katika njia iliyo sawa na misingi iliyo bora. Sijui kwa mdogo wangu.
Mimi pia kaka, nimefarijika sana na ninajivunia kuwa na kaka kama wewe. Uliyoyasema uko sahihi.
Basi wadogo zangu, ni hayo tu kwa siku ya leo. Mnaweza mkaendelea na mambo mengine.
Mdogo wangu, katika dunia ni watu wachache sana wanaotenga muda wao kuzungumza na ndugu zao mambo ya msingi kama haya. Hivyo hatuna sababu ya kumwangusha kaka yetu kwa jambo lolote. Tumeelewana?
Kaka, nimekuelewa na ninakuahidi sintokuangusha wala kumwangusha kaka James.
Okay, haina shida.
Halo.
Halo ba mdogo. Kazi ulionipa nimemaliza.
Wewe ni nani?
Huyu si ba mdogo. Halo?
Samahani kaka, nimekosea namba.
Bila samahani, unaitwa nani?
Naitwa Zinduna, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Loki Magade.
Okay.
Zinduna.
Be?
Samahani, naweza kusefu namba zako?
Ndiyo.
Okay, sefu namba zangu, tutazidi kuwasiliana.
Okay, sawa.
Okay.
Bye.
Bye.
Wadogo zangu, jiandaeni haraka mwende kanisani.
Sawa kaka, tunamalizia kujiandaa.
Sawa.
Kipulule, fanya haraka tuende kanisani.
Tangulia, nakuja.
Fanya haraka Magadeni, si unatambua tafakuri ya leo umepangiwa kuhubiri?
Najua kaka, una hofu na mimi. Kipulule, twende.
Naam kaka. Nimesema tangulieni.
Ah, mdogo wangu, twende pamoja.
Nakuja.
Sasa kaka, acha niwahi.
Ndio. Haina shida.
Okay.
Nikutakie misa njema. Sawa.
Asante sana kaka. Dominika ya leo tunajifunza kutoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi 31. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso. Baada ya kufa alishuka kuzimu, na huko kuzimu aliweza kuyapokea mateso mengi. Kumbe tunaalikwa na sisi kutafakari kwa kina kwamba tunapokuwa duniani tujifunze kuwa na utu, tujifunze kuwa ni watu wazuri, na pia tuwe na hofu na Mungu, ili baada ya kufa kwetu sisi tuunganike na maisha ya Lazaro. Lazaro baada ya kufa aliweza kuchukuliwa na Ibrahimu mahali ambapo ilikuwa ni salama peponi. Kumbe tunapoishi katika dunia hii tusiwe na kiburi, tusiwe ni watu wa kujiona, bali tumkimbilie Kristo ili tuwe na maisha marefu ya uzima wa milele. Kipulule, kwa nini haukuja kanisani?
Sio lazima.
What?
Nimesema sio lazima.
Mawazo yako unayofikiri, maneno yako unayotamka, unadhani uko sahihi? Katika maisha yetu tunamtegemea Mungu. Hata ukuaji wako Mungu alihusika, mpaka sasa bado anahusika. Ukula pumba wala mashudu, mpuuzi wewe.
My brother, my brother, kumwabudu Mungu ni hiari ya mtu na sio kulazimishwa. Kama wewe unaona mimi nimekukera kuhusu hili, amua unavyotaka.
Okay, sasa naona umefikia stage ya kunidharau mimi kaka yako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mjinga atabaki kuwa mjinga na mwelevu atabaki kuwa mwelevu. Ala,
Bro, nimekwambia uwe mjinga, uwe mwelevu, utajua wewe.
Kipulule, maneno gani unamwambia kaka yako? Haujui kwamba huyu ni kaka yako? Kelele!
Sitaki kusikia chochote. Puuzi wewe. Nyoko nyoko. Haraka, kamwombe kakako msamaha. Pumbavu mkubwa wewe. Jinga kabisa.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo mara moja. Hivi mke wangu, ni lini utatoa vijiti kwenye mwili wako? Ni mwaka wa 5 sasa. Hatuna watoto, mimi nahitaji watoto.
Mume wangu, mimi nilishakwambia sina mpango wa kuzaa kwa sasa. Sitaki kuzeeka mapema. Mimi ni binti wa kisasa. Upo baba?
Hivi wewe mwanamke, akili zako zinafanya kazi kweli? Fikra zako na mawazo yako yanafanya kazi kweli? Yaani katika wanawake wapumbavu duniani, basi wewe ni nambari 1. Katika ile listi ya wanawake wasio na akili, basi wewe ni nambari 1. Hivi unafikiri hapa duniani uletwa kwa ajili ya kula tu? Kwa taarifa yako sasa, hukuleta hapa duniani kwa ajili ya kula na kujaza choo. Mimi nahitaji watoto. Na katika hili ndoa yetu haitakuwa na muda mrefu. Nimemaliza. Ebo, stupid.
Nyonyonyonyonyo.
Yaani mdogo wangu amefikia stage ya kunidharau kiasi hiki? Mdogo wangu niliyemlea? Siamini.
Kaka, najua nimekukosea sana, ila naomba unisamehe kaka.
Mdogo wangu, wewe hujui tu ni jinsi gani ambavyo nimehangaika na wewe. Hujui ni jinsi gani ambavyo nimeteseka na wewe. Lakini leo hii unafikia stage ya kunitamkia maneno kama yale. Kweli, mdogo wangu niliyekuamini, siamini kabisa.
Nisamehe kaka, nimekukosea, naomba unisamehe.
Okay. Kwa hiyo unataka hata kama unakosa mimi kaka yako nisizungumze? Haina shida, nimekusamehe.
Sawa kaka, nashukuru.
Acha nipokee simu.
Haya.
Halo.
Halo.
Mambo vipi?
Poa.
Niambie.
Si unajua kuna muda mrefu tunawasiliana. Nilikuwa nakuomba kama hautojali tuonane.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Okay.
Haya, usijali.
Okay.
Kaka, huyo ni nani?
Mdogo wangu, ni story ndefu. Huyu dada alikosea namba na baada ya kukosea namba nikamwomba urafiki. Simfahamu anifahamu. Tukaanza kuwasiliana. Amenipigia simu akasema baadaye tuonane ili tufahamiane.
Kaka, nenda, akiwa piskali, chukua.
Mume wangu. Mume wangu nisaidie, tumbo linauma.
Umeanza maigizo yako eh?
Tumbo linauma mume wangu.
Okay, nakuja.
Tumbo linauma mume wangu.
Mke wangu nini?
Tumbo linauma.
Nini mke wangu?
Nini kinakusumbua mke wangu?
Tumbo linauma.
Hebu ngoja nikupeleke hospitalini mke wangu. Ngoja nikupeleke hospitalini. Inuka.